Meneja wa Diamond Platnumz anayejulikana kwa jina la Salam SK amemkosoa director Folex kwa kujichukulia sifa zote za utengenezaji wa video ya Komasava Remix. Ameeleza kuwa sehemu za Dubai, Paris na Jason Derulo zilitayarishwa na directors wengine. Pia ameongeza kuwa gharama halisi ni ndogo kuliko ilivyotangazwa na kupongeza ushiriki wa Folex. Kwenye mtandao wake wa Instagram wa Salama SK ameweza kuandika, ifike mahala kila mtu achukue credits zake na aongee swala linalomhusu yeye na atoe credit kwa wale wengine waliohusika pia. Pati ya Dubai kwenye desert ameshuti Papillon na pati ya Paris kashuti Kevin Steele na ya Jason Derulo ameshuti imeshutiwa na Hosa Haslani na haikuwa rahisi kama ilivyotamkwa. Tulipewa muda wa siku 2 kukamilisha malipo, location, permit, setup na mambo mengine mengi tu, na gharama iliyotamkwa kuwa ndio imetumika ni kama nusu, basi ni robo. Hongera pia Folex kwa ushiriki wako. Kwa mjibu wa Salama SK anadai kwamba gharama alizozitaja Folex kwamba zimetumika ni zaidi ya milioni 450. Kwa upande wake meneja Salama SK anadai kwamba gharama alizotamka sio sahihi, hiyo inaweza kuwa ni nusu au robo ya gharama zilizotumika, huku akimtuhumu kwamba alitakiwa ape credit na wenzake ambao waliweza kushuti sehemu hizo nyingine, huku akidai kwamba vipande tofauti tofauti viliweza kushutiwa na madirekta wengine kuliko alivyojipakulia minyama yote yeye kwamba ndiyo aliyeshuti kwa gharama hiyo ambayo yeye alitaja ni kama milioni 540 hivi, huku Salama SK akidai kwamba video nzima imeweza kutumia zaidi ya bilioni 1 au mbili za Kitanzania. Kwa upande wake anadai kwamba au anatoa credit kwa watu wengine ambao wamehusika kwenye hiyo video kwa kuwa hakuhusika peke yake, huku akitoa hongera kwa Folex kwa ushiriki wake. Folex ni director au mwongozaji wa video za Bongo Flava ambaye.